Gari ni mali ya mchezaji ujue, na ndio maana tumekuja na listi hii ya wachezaji ambao wanamiliki magari mazuri kabisa. Nikuambie tu au niwajibu watu ambao wanauliza mpira unalipa. Sasa hivi mpira wa Tanzania unalipa sana, ni moja kati ya ligi ambayo inalipa Afrika ya Mashariki. Ni ligi bora kabisa ambayo inalipa vizuri wachezaji wake. Una ushahidi pia kumwangalia Meddie Kagere ametoka Gor Mahia akija huko akipata mshahara mzuri. Mwangalie Joash Onyango amekuja huko amepata mshahara mzuri. Ipe yule ambaye alicheza Yanga amekuja huko anapata mshahara mzuri. Watu wanatoka huko Afrika Mashariki katika nchi zote tano na wanakuja Tanzania kuweza kupata mshahara mzuri kabisa. Wachezaji wetu wanalipwa vizuri. Ukiangalia hata mazao ya Tanzania pia Mbwana Samatta, ukimwangalia Simon Msuva ambaye Mbwana Samatta alicheza Simba, ukimwangalia Msuva ambaye alicheza Yanga, kina Shabani Idi Chilunda alicheza Azam, walikuwa na mafanikio mazuri kabisa, wamelipwa pesa nyingi sana. Kina Aishi Manula alikuwa analipwa milioni 10, kina Msuva huyo mpaka anaondoka Yanga analipwa milioni 9, milioni 10. Kina Chilunda analipwa milioni 5, milioni 7, milioni 8. Yaani ni pesa nyingi sana. Hivyo mpira unalipa sana. Mimi nawaambia tu watu wala wasiweke doubt yoyote kupitia ligi kuu soka Tanzania bara, wachezaji wetu wanalipwa. So list ya wachezaji ambao wanamiliki magari mazuri kabisa na wana maisha mazuri, of course, kwa kushahidisha ama kwa kutoa ushahidi kuwa mpira unalipa sana hivi sasa. Tunaweza tukaanza na kina Kevin Yondan Cotton Juice, mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio sana ya ligi kuu soka Tanzania bara. Tunapoizungumzia miaka 10, amecheza kweli kwenye miaka 10. Amechezea Simba, amechezea Yanga pia tena kwa mafanikio makubwa. Akiwa tu Simba alikuwa anapokea mshahara wa milioni 3, lakini akienda mpaka Yanga, kadri siku zinavyoenda ndio soko linazidi kuwa zuri. Mpaka Yanga mpaka anaondoka amelipwa milioni 8, alikuwa analipwa milioni 8 kwa mwezi, anaingiza kwa mwezi. Hivyo Kevin Yondan ameweza kuvuta magari mengi sana katika himaya yake. Amemiliki magari mengi sana, kina magari ya Mark X, BMW ni vitu vya kawaida sana kwa Kevin Yondan kutokana na research ambazo nimezipata Kendrick. Huyo ni mchezaji wa kwanza.
Huyo ni Kevin Yondan Cotton Juice, mmoja kati ya beki mchawi kabisa ambaye alikuwa akitegemewa pale Da Young Africans, lakini baada ya panga kupita, mashabiki wa Yanga of course waliumia sana kumkosa Kevin Patrick Yondan, lakini hicho ndo kitu ambacho alikivuna enzi za uhai wake akiwa akiichezea pale Da Young Africans. E bana, Kevin Patrick Yondan sasa hivi kuna tetesi amesajiliwa EF, kama sio EF ni Namungo. Baada ya dirisha dogo tunaweza tukamuona Kevin Yondan akikipiga pale dhidi ya Namungo. Bana, mchezaji mwingine ni yupi Abdulaziz?
Kwa kuwa hatuto base na wachezaji wazawa au wachezaji wanaotoka nje, hivyo sisi tutaeleza orodha ya wachezaji wote. Kwa maana hiyo hatutoeleza mtu yupi ana gari za thamani zaidi, yupi gari lake ni bora sana, au huu ndio wa kwanza, huyu wa mwisho. No, sisi tutaeleza, tutaletea orodha. Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wanamiliki magari mazuri kabisa. Unalifahamu gari la Clatous Chota Chama, Kendrick? Unalifahamu?
BM.
Anamiliki BMW, moja kati ya gari lenye thamani sana. Linapatikana sokoni si chini ya milioni,
Kwa haraka haraka mara mwisho kuangalia ile gari ilikuwa inauzwa milioni 200.
si chini ya milioni 200.
Ndo sio chini ya milioni 200.
Kama huna milioni 200, kama huna milioni 200 huwezi pata gari ambayo anamiliki Clatous Chota Chama. Sasa Clatous Chota Chama huku alipokuwa akicheza hakuwa na maisha mazuri kama alipokuwa Simba hivi sasa. Nina ushahidi wa kusema hivyo. Timu aliyotoka hakuwa anacheza sana Champions League, hakuwa na mafanikio, hakuwa mfalme kama alivyokuwa hapa Tanzania. Wa Zambia wenyewe wanakuambia kule Zambia, kitu cha kushangaza sana Kendrick, kule Zambia Rally Bwalya ni star kuliko Chama. Lakini huku Tanzania huyu Chama ni star kuliko Rally Bwalya. Sasa tukiwaambia wa Zambia bwana Chama huku ni star, wanamuuliza ni Chama yupi huyo, Chama yupi?
Hawamjui Chama.
Wanaweza wakajiuliza, wanamfahamu Chama kutokana na mchango wake timu ya taifa, ashakuwa timu captain, lakini ustaa wa Rally Bwalya kule Kitwe Zambia ni ustaa mkubwa kuliko ustaa wa nani? Wa Clatous Chota Chama. Ndio maana ushangae huku kwetu tuna vitu tunavitukuza. Chama amekuwa tajiri sana mara baada ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Ligi kuu Tanzania bara inalipa Kendrick.
Sawa bana, na nilisikia bwana hapa katikati baada ya zile tetesi za Young Africans kutaka kumchukua Clatous Chota Chama, kuna moja kati ya gari ilikuwa inazura zura sana kwenye mitandao ya kijamii, inasemekana bwana Eti ile gari alikuwa anapewa chama. Sisi gari za wabunge.
Ndo soka linavyoendeshwa siku hizi. Soka linaendeshwa kwa siasa, fitna za ndani na nje ya uwanja, na hii inaleta chachu katika soka, lakini si tu katika soka, hata katika masuala mengine lazima kuwe na ushindani, kuwe na trick za kuwin kitu fulani. Kwa maana unakuta hata media zinaibiana watangazaji. Kendrick, una ushahidi media fulani anatoka mtangazaji huyu, basi mtangazaji huyo huyo anaweza yani media hiyo hiyo ambayo imemuiba mtangazaji huyu, hiyo hiyo inaweza ikachukuliwa pia mtangazaji akaja upande wa pili. Hizo ni trick, inawezekana na huenda zikawa ni rumors tu, lakini pia huenda zikawa za kweli.
Sawa, hebu tuanze tu kama mchezaji wa tatu hivi. Ni nani anamiliki gari kali hapa Bongo?
Nikitaka niamini au nikuaminishe pia kama mpira Bongo unalipa, tunamwangalia Mohamed Hussein Tshabalala, moja kati ya wachezaji ambao Zimbwe Junior, moja kati ya wachezaji visiki sana. Amedumu sasa katika kikosi cha Simba zaidi ya miaka 7-8 hivi sasa, na amecheza kwa mafanikio kabisa. Milioni saba, milioni 7 anazipokea kila baada ya mwisho wa mwezi pale Simba, lakini ana duka la nguo na brand yake inaitwa M15 Clothing. Tayari tunaona kama mpira wa Bongo unalipa hapa, lakini gari za Crown, anazo gari za Crown kama 2-3 zote ambazo nyingi sana.
Gari nyingi hizo.
Crown ina cost shilingi ngapi, Kendrick?
Sio chini ya milioni 20 kushuka chini.
Sio chini ya milioni 20. Ukiwa nazo tatu maana una milioni 60. Milioni 60 anazitembelea tu Mohamed Hussein. Kwa hiyo ni shuhuda au ni ushuhuda kwamba ligi kuu soka Tanzania bara inalipa, Kendrick. Huyu huyu Mohamed Hussein, kuna wakati mimi nakaa nafikiria, namwangalia Mohamed Hussein nasema
Umri wake kwanza mdogo.
umri mdogo kabisa, umri mdogo, lakini ana karia ambayo inakuwa kila siku. Mohamed Hussein zamani alikuwa ni mchezaji ambaye akicheza basi unaweza kuona pengo katika swala la ukabaji, anashambulia kuliko kukaba, beki hutakiwi kwa hivyo. Sasa hivi Mohamed Hussein yupo 50-50, kwenye kukaba 50, kwenye kushambulia 50, anacheza vizuri sana. Tunaweza tukasema kiwango hichi akikiendeleza huenda akacheza hata ligi kubwa barani Ulaya.
Bana Nungunungu naye nilisikia sio haba bwana. Jonas Gerald Mkude takwimu zake zimekaaje?
Jonas Gerald Mkude, takwimu zake zinasema kwamba Jonas Gerald Mkude ni moja kati ya wachezaji ambao wanatudhihirishia kwamba mpira wa Tanzania unalipa. Bonge moja la mjengo linalokosti milioni 300 za Kitanzania. Mjengo wake upo kama si Bunju, Tegeta. Kama kati ya maeneo mawili nimesahau kwa sababu ni maeneo ambayo yanafanana fanana sana. Anaendesha Harrier. Harrier ni shilingi ngapi?
Aria chini kabisa. Sio chini ya milioni 33 hivi.
Sio chini ya milioni 33. Yaani kama hiyo hamna hamna, papatu papatu.
Bado kuna vibali. Yes, hatujamaliza, bado kuna vibali.
Umefanya papatu papatu, umepapatua, unapata Harrier ya shilingi milioni 33.
Hujaitoa bandarini ile.
Hujaitoa bandarini. Lakini sio Harrier tu, ni Harrier nyeusi. Unajua gari nyeusi, Kendrick, katika magari ambayo yana thamani au yana bei kidogo kushinda magari, rangi nayo inachangia katika ni Harrier nyeusi. Nikwambie IST nyeusi na IST nyeupe, IST nyeusi na bei, Kendrick, kama watu hawafahamu hivyo. Kwa hiyo Harrier nyeusi ndo gari ambayo anamiliki Jonas Gerald Mkude Nungu Nungu. Wewe unamzungumziaje kwanza ukimuonaga Jonas Gerald Mkude?
Bana Jonas Mkude ni mmoja kati ya mchezaji ambaye kwanza anajua value yake, anajua thamani yake pale Simba. Amecheza Simba kwa mafanikio makubwa sana. Amekuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba, wanampenda sana, wanafurahia moja kati ya huduma yake ambayo Jonas Gerald Mkude ambayo anaitoa pale Simba. Unataka kuniambia Yanga hakuna wachezaji wenye mandinga makali?
Wapo wengi. Tunamzungumzia Haruna Hakizimana Niyonzima ambaye amecheza Simba na Yanga akimiliki Mercedes Benz. Unajua balaa la Haruna Niyonzima anapokuwepo sehemu yoyote, na yule ni legendary. Tunapozungumzia malejendari hatuwezi kumwacha Haruna Hakizimana Niyonzima. Katoka kwao Rwanda lakini kaja Tanzania kupata mafanikio. Ndio Mwenyezi Mungu anapokuandikia riziki yako sehemu yoyote ile. Hakizimana Niyonzima kacheza Simba kwa mafanikio, kacheza pia Yanga kwa mafanikio. Niyonzima ameoa sehemu zote mbili, ameoa kule kwa Rwanda lakini ameoa pia hapa Tanzania. Unaweza ukaamini bwana mpira unalipa, kwa sababu unaweza ukashuhudia pia mtu anapata nafasi ya kuhudumia familia mbili zote za kwake huku akiendesha maisha yake. Ana nyumba nzuri kule Rwanda, lakini pia ana nyumba nzuri hapa Tanzania ambayo alipewa na Yanga, ambayo Simba pia ilimwahidi kumpa nyumba. Sasa sijajua tetesi tetesi zilikuwaje kuwaje, lakini moja kati ya wachezaji ambao wana prove kwamba mpira wa Tanzania unalipa, Kendrick.
Sawa, bana, tumeangalia vilabu viwili vikubwa, lakini Tanzania kuna klabu nyingi. Kuna Namungo, kuna Azam FC. Bana, Azam vipi bwana, wana lambalamba, hawana kigogo ambaye anamiliki gari kali
Agrey Morris, Sure Boy, Shaban Idi Chilunda ni mazao ya Azam FC. Agrey Morris nitakutumia tena na picha zake nikuonyeshe wewe unaitazama video hii. Anamiliki mpaka matrekta, Kendrick. Matrekta Ni mchezaji ambaye amewekeza, anafanya biashara ya kilimo, kilimo na biashara.
kabisa.
Kwa maana hiyo unaweza ukaprove Azam ni moja kati ya timu ambazo zinalipa vizuri hapa Tanzania. Ukijumlisha Simba, Yanga na Azam ndio vilabu ambavyo vina pesa, vinalipa vizuri kabisa. Abubakar Salum Sure Boy magari kama matatu hivi sikuyapata vizuri, lakini kuna gari niliona ni Crown pia anaendesha Crown pia nyeusi, kumbuka Crown nyeusi, na magari mengine sikuyafuatilia vizuri, lakini data zangu zinaniambia anaendesha Crown nyeusi. Shabani Idi Chilunda akiwa Azam anapokea milioni 8 za Kitanzania. Most talented player ambaye alienda mpaka Spain kucheza, hivi sasa anacheza Morocco kule. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni timu ambayo inalipa, lakini wapo wachezaji wazawa kutokea timu tofauti tofauti, kina Paul Nonga wana pesa japo si kivile kuwafananisha na wachezaji wanaochezea vilabu hivi vitatu vikubwa. Ndio maana tukaanza na listi hii ambayo inatuonyesha kwamba vilabu hivi vitatu vikubwa vinalipa vizuri sana. Kina Mrisho Ngassa anko hatuwezi kuacha, mchezaji ambaye ameenda mpaka West Ham amerudi huku kwa mafanikio makubwa. Kina Shomari Kapombe wana pesa, wana vitu ambavyo wanavimiliki, lakini ni listi ambayo ni ndefu sana. Sisi tunaendelea kutafuta data, tunaendelea kufanya research kwa
Takuletea tena. Sawa. Bana, bwana Mpopa huyu Bwana Ali Samatta na ni mmoja kati ya wachezaji nayo pia na nasikia sio haba. Mshahara wake mara ya mwisho pale Aston Villa kabla ya kuondoka ulikuwa unasikia shilingi ngapi
Aston Villa kidogo sina kumbukumbu nao, lakini huwa sasa nina kumbukumbu nao vizuri, milioni 116 kwa wiki.
kwa wiki?
Ina maana kwa siku anaingiza milioni 16 na ushare hivi. Fikiria milioni 16 na ushare kwa siku. Anaingiza hiyo pesa akiwa kule Uturuki. Ni pesa gani hiyo, Kendrick? Unaweza ukashuhudia mpira bwana unalipa bwana. Watu wacheze mpira, sisi tupo kuweza kuchambua, kuwahamasisha waweze kucheza mpira. Watu, kwa sababu sisi umri wetu kidogo Kendrick, hauturuhusu tena.
Bado bwana, bado bwana.
Umri wetu sisi Inshallah, wewe na sisi tukae tukawa wachezaji wakubwa hata Aston Villa huko.
Inshallah.
Sisi tunacheza mpira, nyinyi mnavyotazama sasa hivi, sisi na sisi tutaanza mazoezi. Sio kwa hii hali ndugu yangu.
Maisha magumu, maisha magumu. Tunakuja kwa dada Abdulaziz, tuchomoke tu kule, tuanzie hata Simba B pale, tukipige kipige. Lakini bwana Abdulaziz, bwana nasikia Samatta anafanya mambo ya ajabu. Anamiliki gari kali mno.
Of course, Samatta, unapomzungumzia Samatta unaizungumzia Tanzania kwa ujumla. Samatta ni moja kati ya wachezaji ambao wakitajwa tu sio Tanzania tunasikia raha kwa sababu anatuwakilisha vizuri. Amecheza Ubelgiji, amecheza England Aston Villa, anacheza pia Fenerbahce ya Uturuki. Unafikiri ni mchezaji ambaye atakuwa hana mafanikio? Huku Ulaya akatembea sana. Magari ambayo anamiliki BMW kama mbili hivi nimeziona hapa
Kwenye picha anapiga nazo sana picha Abdulaziz.
sana picha anapiga nazo sana.
Ana Audi kama Harmonize pia.
Ana Audi kama Harmonize, lakini pia ana inaitwaje hii gari? Ni Hummer. Kuna picha nimeona anapiga sana gari yake inaitwa Hummer.
Ile ni BM.
BM eh? Ah, basi sawa, kidogo nimepotea kidogo hapo. Kwa hiyo hayo ndio magari ambayo anamiliki Mbwana Ali Samatta Popa kutokea Tanzania. Na hayo ni magari ambayo tunayaona akiwa nayo huko nje ya nchi. Hapa ndani ya nchi inabidi tumpigie simu mzee Samatta. Mzee Samatta anaendesha gari
Mzee. We. We mzee Samatta uko vizuri.
Kigogo na Tunapaona pale kwake wapi Mbagala ni za Kiemwe.
Kigogo. Kuzuri.
Amemjengea gorofa.
Kuzuri.
Amemjengea gorofa babake. Ana pesa bwana Samatta. Mpira unalipa.
Oa, tumalize mwanangu. Mimi naitwa Kendrick.
Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Watu chezeni mpira.
Chezeni mpira jamani. Mnafanya shughuli gani? Wewe unafanyaje shughuli ambayo kupata milioni 1 mpaka mwezi uishe? Na sisi jambo Abdulaziz tunachukua 100,000 moja mishahara. Tufanyaje sasa?
Tucheze mpira.
Tucheze mpira.
Tucheze.
DX Cross.